Wakati ambapo hatujui lini hasa vita vya Gaza vitamalizika, huku vifo vikiendelea kuongezeka, kuna hii hapa taarifa ambayo iliandikwa na tovuti ya Jerusalem Post kuhusiana na mpango wa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin NETANYAHU, maono yake namna ambavyo ukanda wa Gaza utajengwa, kwa sababu Gaza imebomolewa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa waziri mkuu ametoa hii ni plan ambayo inaitwa GAZA 2035, na hii ni kwa ajili ya namna ambavyo Gaza itajengwa baada ya kuwaondoa Hamas kama ambavyo ndo lengo lao lilivyo, na kutengeneza utawala ambao watasaidia kuwaacha Wapalestina wajiongoze wenyewe kwa mujibu wa mpango huo. Ikoje hii? Nipo hapa na DJ Sma ambaye anaelezea zaidi hii plan ya GAZA 2035 na kama itafanikiwa na nchi gani ambazo zitahusishwa kuweza kufanikisha vision hii.
Kila siku inakuja na mabadiliko yake na maendeleo yake, yawe ni mazuri yawe ni mabaya katika medani ya geopolitics. Na katika moja ya vitu ambavyo viko very interesting ni NETANYAHU kutoa plan, visual plan ya GAZA baada ya vita. Sasa katika mlolongo wa kujoin dots before aliongelea, alishaanza kugusia kwamba baada ya vita kuna nchi ambazo zitakuwa ziko tayari kuijenga GAZA, na akataja baadhi ya nchi ambayo ilitaja, mojawapo ilikuwa ni UAE, ambayo UAE ikaja ikajibu rasmi kwamba isingependa kuhusishwa na mipango hiyo. So baada ya muda amekuja kutoa plan ambayo ukiangalia kwa kweli kwa macho ina mvuto mzuri sana. Ni plan ambayo GAZA inasemekana kwamba wanataka waifanye GAZA kuwa ndo Dubai yao au Dubai Marina yao kwa Israel. Sasa hiyo ni kwa nje, ila mimi nikitathmini hizi plan nikiziangalia kwa picha moja kwa moja nahisi ni kwamba ni AI generated, ni picha ambazo zimekuwa generated by AI. Sasa kuna baadhi ya scenario kadhaa inabidi tuziangalie. Kwanza, kwa nini ameziachia, na pili, zinamaanisha nini? Kwanza, nadhani ameziachia kwa sababu anajaribu kuleta kwamba anachokifanya matokeo yake yatakuwa ni mazuri, kwa sababu hizi picha kwa kweli kwa kuziangalia zina mvuto sana. Unaona ni bonge ya mji, yani ukiangalia kama GAZA, kama ndio kweli itakuja kuwa hivi kwenye upande wa infrastructure, then itakuwa ina MUONEKANO mzuri sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wafuatiliaji na watazamaji, iwe ni critics au ni supporters, wakiangalia huenda wakasema okay, if this is what is coming, kama hizi ndio kinachokuja, then ni kizuri. Na time frame yake imesemekana ni 2035. Kwa hiyo takriban miaka tuseme kama 10 years. Kwa hiyo ameweka phase 1 ambayo amesema kutakuwa ni phase ya relief, kwamba ataruhusu misaada iingie, humanitarian aid, watu waingie, alafu kutaundwa na serikali kwa ajili ya kuiongoza GAZA, ambayo ametaja kwamba ile serikali itasimamiwa na baadhi ya nchi especially za Kiarabu. Lakini hapo kuna, naomba tu underline kitu kimoja kwamba GAZA, kwamba Israel itakuwa ina haki ya muda wowote kuingia kijeshi GAZA. Sasa hii amesema inakuja baada ya kuimaliza GAZA kutokana na Hamas. So if mpango huu unakuja kwamba baada ya GAZA kumalizwa na Hamas ndio atakuja na mpango huo, kwanza itakuwa stage 1, kutakuwa kuna humanitarian aid, msaada wa kibinadamu, alafu kisha itakuja ni mamlaka ya kuongoza GAZA, wanataka waitoe katika GAZA. Then bado hapo unaweka kwamba Israel bado ina haki ya kuingia, inaleta kwamba bado Israeli ana mpango huo. Ila sasa cha msingi pia kwenye picha ukiangalia inakuja kujoin dots kitu ambacho nimekiongelea hapo before. Utaona kuna mining rig, kuna rigs zile za kwenye bahari za kuchimbia oil rigs, za kuchimbia, za ku extract mafuta kutoka kwenye bahari. Na hichi ni kitu ambacho nilikiongelea kwamba moja ya sababu ya Israel kuingia, japokuwa kisingizio ilikuwa ni tarehe 7, lakini moja ya sababu ya wao kuingia ni kwamba ukanda wa GAZA na poti yake wana oil and gas kubwa sana katika eneo ambalo linaitwa Levant.
Kwa hiyo ukizingatia hilo, na tayari walishaanza kuchimba actually, kwa sababu wao ndio wameidhibiti ile Gaza yote hata kwenye marine. Lakini pia ukiangalia kwenye hii picha utaona kuna oil rigs ambazo zinapima, zinachota mafuta. Kwa hiyo moja kwa moja inakwambia kwamba moja ya target zao ni mafuta, na kingine wanataka waifanye kwamba iwe ni bandari ambayo itapitisha mali nyingi sana. Sasa hapa tena tunarudi nyuma katika vitu ambavyo niliviongelea before, nikasema kuna kitu kinaitwa Ben Gurion Canal ambayo Israel wanatamani waitengeneze. Currently kuna Suez Canal ambayo ni mali ya Egypt ndio wanaicontrol, lakini kuna njia nyingine ambayo wanaweza wakachimba, na tayari plan zishafanyika muda mrefu. Moja ya plan ni kwamba watachimbia, wataweka nuclear bombs chini, zikilipua zitarahisisha kazi ya excavation, kazi ya kuchimba, ili kuwe kuna Ben Gurion Canal, kuwe kuna canal nyingine ambayo trade route zote, meli zote zitakuwa zinapitia pale and wao kufaidika nayo. Kwa hiyo hii ni tukiangalia kwamba kwenye taswira yake ni nzuri, ina mvuto mzuri, lakini sasa tukiangalia underlining vitu ambavyo viko behind the scene na jinsi plan alivyoitoa. Kwanza ameitoa online, hakutangaza rasmi, ameitoa online katika website ya waziri mkuu ambayo ni yeye NETANYAHU, umeona eh? Lakini na mipango ambayo ipo. So ukija ukiangalia kwamba kuna oil rigs, kuna bandari pale, kuna Ben Gurion Canal, vyote ukija ukijoin dots, tunarudi kule vitu ambavyo nimekuwa naviongelea kwa muda mrefu kwamba moja ya sababu kwamba kuna oil and gas pale Israel wanataka waichukue, na moja ya wafaidika wakubwa watakuwa ni watu wa Europe, watapata mbadala wa oil badala ya kuendelea kuitegemea Urusi, kwa sababu mibadala mingine yote tuligusia. Syria ilikuwa wanatakiwa wapitishe pipe, Msiria kagoma, ndio maana walijaribu kumwondoa. Tukaongelea option nyingine ilikuwa ni ya kutoka Nigeria, ilitakiwa ipite Niger iende mpaka Algeria, ivuke iende Europe, ikawa imezuiwa. So hii ni moja ya mbadala. Upande huo inakuja kuleta taswira hiyo, lakini pia Ben Gurion Canal tunazidi kuiona kwamba taswira yake inakuja kuonekana. And hapa sasa ndo napata kuja kupata mimi ambacho binafsi naamini hili ndio lilikuwa lengo halisi la wao kuingia Gaza, kwa sababu walikuwa na mipango ya muda mrefu ya Gaza ya kuingia hapo.
Unahisi kwamba hii ni good news kwa Wapalestina? And of course ni design nzuri, majengo yanapendeza, lakini unadhani hili ni swala ambao watalipokea kwa furaha?
Tukiangalia kwa iwapo kwamba itakuwa kama alivyosema kwamba kutakuwa kuna nchi za Kiarabu, Saudia, Qatar, UAE na wengine ndo watakuja kusimamia pale, then tutegemee kwamba ni habari nzuri, kwa sababu wamekuwa under siege. Gaza imekuwa under siege kwa takriban miaka 14, yani hawafaidiki na bandari yao, hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka. So hii itakuwa ni kitu kizuri kwao tukiangalia kwa nje, and uchumi uta thrive, maisha yao yataboreka iwapo itakuwa kama ilivyotakiwa. Lakini pia ukiingia kwenye sheria za kimataifa, hii ni mali ya Wapalestina, ni land ya Wapalestina kama ilivyo West Bank na baadhi ya maeneo mengine. Kwa hiyo sidhani kama ni halali kwamba Israeli adictate na aje na mipango ya kitu gani kifanyike pale. So ukija kwenye uhalali na sheria za kimataifa, Israeli hana mamlaka ya kudictate kitu ambacho sio ardhi yake. Lakini tukirudi kwenye swali lako, je, ni kitu kizuri? Of course, amani ni kitu kizuri iwapo itatekelezwa as it is. Nimesha ongelea several times na nikaweka ushahidi kwamba several times NETANYAHU amekuwa ni mtu mwenye kutoa kauli moja alafu akaja akafanya kinyume na hapo. So at the end of the day, ni muda utakaoongea.
Lengo la vita hivi ambavyo wamevianzisha Israel dhidi ya Hamas ni anasema ni kuwaondoa kabisa Hamas, ambao of course kabla hapo ndo walikuwa wanaongoza hii Gaza. Bado hawajafanikiwa kuwaondoa kabisa na hatujui itamalizika lini.
Yes.
Sasa kama ikitokea wamefanikiwa, na tunafahamu kwamba Palestina upande ule mwingine inaongozwa na ile mamlaka ya Palestina kina Mahmoud Abbas, Au hukutakuwa na mgawanyiko wowote, au huhisi kwamba baadaye kutatokea tena Hamas watajipanga tena kwa sababu vizazi vitakuja tena na amani haitakuwepo?
Yes.
Unaonaje hiyo future ya Gaza hata kama plani hizi zikienda ambavyo wametarajia?
Yaani nadhani swali lako liko spot on kwamba lazima kutakuwa kuna mpasuko kati ya Hamas na PLO au kati ya Gaza na PLO. Na Hii sishangae kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinatumika na oppressors au na watawala au na wakoloni. Wana system yao ambayo ni maarufu sana ambayo inaitwa divide and conquer. Na nimeshatoa ushahidi kwamba NETANYAHU alisema kama mnataka kwa maslahi yeye, na hii iko on record na iko video nishaziweka kwenye before, lakini pia mtu akitaka anaweza kaenda kaangalia. Alisema NETANYAHU kwa maneno yake, iwapo mnataka mambo yenye maslahi ya Israeli, iruhusuni hela zinazotoka Doha, Qatar na Kuwait ziingie ziende Hamas ili kuijenga Hamas. Na NETANYAHU ndo aliyeitengeneza Hamas, na nishatengeneza makala yapo kwa sababu ya kuidhoofisha PLO. Kuna kipindi PLO ilikuwa ina nguvu sana, so walichofanya wakaja divide and conquer, wakaja na nguvu mbadala ambayo ni Hamas. Ilipokuja ikaidhoofisha, kwa sababu mnapokuwa mafahari wawili asilimia kubwa sana mtapigana. Na upande wa GAZA walikuwa oppressed muda mrefu sana, na wakaona kama PLO walikuwa hawawajali. So ilipotokea, na ndio maana Hamas wakapokelewa vizuri sana, na ilipotokea uchaguzi wa kihalali GAZA wakashinda kihalali. So hii ni moja ya mbinu pia ya kuwadhoofisha Palestina in general. Kwa hiyo huku watakuwa wanajitegemea, watakuwa na uongozi wao, lakini PLO pia watabaki kule, watabaki kuwa na uongozi wao. So hichi ni kitu ambacho ni cha divide and conquer, so automatically. Ila pia umeongelea kitu kimoja cha muhimu sana. So far inakadiriwa kati ya 35,000 mpaka 40 ni raia civilians ambao wamekufa GAZA. Yaani naamini kwamba kwa idadi hiyo almost kwamba karibu takriban kila mtu ameguswa, kama sio ndugu ni mjomba, kama sio mjomba kuna watu ambao wamepoteza familia moja, yani watu zaidi ya mmoja au ndugu au rafiki, kwamba one way or another umeguswa na watu na vifo vile. Yale machungu hayataondoka, na matokeo yake hata tukisema kwamba Hamas kama Hamas, tuchukulie hypothetically kwamba Hamas imeondoka kwa jina la Hamas, kuna wengine wataibuka upya na wataendelea kupigana kutokana na maumivu na machungu yaliyosababishwa na mashambulizi na vita hivi vya sasa hivi. Kwa hiyo hata tukisema kwamba Hamas tunachukulia kwamba so far kama ulivyosema hawajafanikiwa, Hamas bado wako na actually wanatoa mashambulizi makali sana ambayo Israel kila siku anachapwa Rafa. Kuna yani kwa watu ambao wanafuatilia watakuta kwamba wanashambuliwa sana and wamejikuta wana wakati mgumu. Kuna baadhi ya maeneo ambao walitangaza IDF kwamba huku tushamaliza, hakuna tena Hamas, ila imebidi warudi kwa sababu Hamas wameibuka tena. Ila sasa wanajikuta kwamba kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu kutokana na kubomoa sana hata vifaru vyao na infantry fighting IFV zao na majeshi yao, wanajikuta wana wakati mgumu sana kutembea katika maeneo ambayo yana rubble, yana mabaki ya majengo. So wanajikuta wana wakati mgumu sana. So inamaanisha kwamba Hamas bado wako na bado wako active. So kujibu swali lako ni kwamba bado tutegemee kuna kizazi kinakuja ambacho kitakuwa kina machungu na kitaendelea kupambania ardhi yao. So sitegemei kwamba kutakuwa kuna amani.
Get in the know, come on and get